Kila siku Hans Poppe alikuwa anatoa shilingi 250,000 na wachezaji wapate nauli, gari liwe na mafuta na mazoezini angalau kuwe kuna maji. Sasa hizo ni fedha ambazo sidhani kama Simba imewahi kumlipa, na hiyo kazi ali Klabu ya Simba tumepokea kwa uchungu, masikitiko na majonzi makubwa taarifa hizi za msiba wa ndugu Zakaria Hanspoppe, mtu ambaye sio tu alikuwa mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya timu yetu ya Simba, lakini mtu ambaye alikuwa amejitolea sana kwenye maendeleo ya klabu yetu ya soka ya Simba. Alikuwa ni mwanachama lakini shabiki na mtu ambaye mchango wake kwenye klabu utakumbukwa kwa muda mrefu kutoka sasa. Mimi nimemfahamu Zakaria Hans Poppe miaka 10 iliyopita. Wakati huo klabu ya Simba haikuwa na hii hali ambayo tunaiona sasa hivi. Na jambo pekee ambalo mtu akiniuliza la kwanza, nini ambacho namkumbuka sana Zakaria Hans Poppe, namkumbuka kwenye huu mchakato ambao umeifikisha Simba hapa ilipo sasa hivi, Simba ambayo tunaiona kama timu inayotaka kuendelea kwenye mfumo wa hisa. Kwa hiyo wakati ule, wakati nikiwa msemaji kwa mara ya kwanza, uongozi wa Simba wakati ule uliamua kwamba namna ambavyo Simba ilikuwa inaenda tusingeweza kufika mbali. Klabu ilikuwa wanachama, ilikuwa na matatizo mengi, kwa hiyo tukaona ni lazima tutoke pale tuje katika namna hii ambayo sasa hivi angalau Simba tunakwenda kwenye hiyo njia. Sasa ili kuweza kufanikisha huo mchakato, tuliamua kutafuta mtaalamu mwelekezi kutusaidia kuangalia katiba yetu, kuangalia structure za klabu, kuangalia mambo ya biashara na kila kitu, ili atushauri namna gani tunatoka pale tulipokuwa. Nakumbuka alikuwa ni profesa naye marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu alipo, Profesa Tolly Mbwete, pamoja na wengine kama kina Dr. Paul Kiweru ambaye sasa hivi ni jaji wa Mahakama Kuu, na walitengenezea ile strategic plan ambayo ilitupitisha sasa kuanzia tu kutushauri tufanye mabadiliko ya katiba na kila kitu na namna kufanya kazi na biashara na kila kitu, ndio ule muundo ambao sasa hivi tunao. Sasa wakati ule gharama ya kufanya hiyo kazi ya consultancy ilikuwa shilingi milioni 15 za wakati ule, na klabu yetu ya Simba haikuwa na huo uwezo. Kwa hiyo Zakaria Hanspoppe ndio walitoa shilingi milioni 15 ambazo hizo ndo tukawapa, tukamlipa mshauri mwelekezi na wenzake, ndio wakatufanyia kazi. Hiyo kazi ndio ikabadilisha katiba ya Simba. Hiyo kazi ndio leo tunazungumzia Simba hii ya sasa hivi ambayo inakwenda kwa mfumo wa hisa, Simba ambayo imekuja kuchukua mataji 4 mfululizo na Simba ambayo sasa inazungumzwa Afrika nzima. Kwa hiyo mtu yoyote anayezungumzia mafanikio au namna ambavyo Simba imepita kutoka kwenye kipindi kile mpaka kufikia hapa, ni lazima mzungumzie Zakaria Hanspoppe ambaye yeye ndio alitoa fedha ya kusaidia Simba iweze kumlipa mtaalamu atushauri tufikie hapo tulipofika. Lakini pia mimi nakumbuka miaka hiyo, kila wiki tulikuwa tunakwenda kwa Hans Poppe, tunakwenda kuchukua hela za kuendesha timu. Nakumbuka ilikuwa kama 250,000 kwa siku, ilikuwa inasaidia kununua maji kwa timu, ilikuwa inasaidia ku nauli, tulikuwa tunatoa nauli kwa wachezaji, lakini pia na masuala ya mafuta ya gari. Kwa hiyo kila siku Hans Poppe alikuwa anatoa shilingi 250,000 na wachezaji wapate nauli, gari liwe na mafuta na mazoezini angalau kuwe kuna maji. Sasa hizo ni fedha ambazo sidhani kama Simba imewahi kumlipa, na hiyo kazi aliifanya nadhani kwa zaidi ya mwaka au miaka miwili. Sasa fikiria kama kila siku unatoa 250,000 ambazo ulipwi mpaka klabu inasimama kufika pale kufika. Kwa hiyo mimi namkumbuka sana Zakaria Hans Poppe kwa hayo. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu alipewa peponi.